Country. I found visa in Dubai, luckily, and also good sponsors. So me, I stayed in Dubai for 2 years and then came home after 2 years. Remember these 2 years I've been sending my mom money zote zote tujenge
Blunder ya kwanza. First mistake. First blunder.
nyumba mpya tutoke kwa Silver Upper Apartments, eh? So everything was so smooth. So now imefika time nimemaliza contract yangu,
Na anakaa fiti. Anakaa fiti kama.
nimerudi nyumbani and I was well well received and we were vibing, we enjoyed the moments until it was like after 5 months mambo ikaanza kubadilika. I think after my mom knew I don't have any money left, after nimempatia tu pesa zote ajenge nyumba, kujenga nyumba si cheap.
You know.
He, after sasa amejua my account is zero, akaanza mambo zake, eh? Madharau, drama and everything. So dramas, hey, drama za kushtua, like simple things like for example, you're going to cook in the kitchen, unakuta sijui majani ziko wapi, nilikuanga sijui umepeleka wapi, yani there is no food stuff in the house. Ama tuseme something like unakuta hakuna sabuni, unashindwa, rada hii nyumba ni nini? Ukienda kufanya kitu
You're broke. She knows you have no money. So ala could drag through the mud. Our African mothers, manze. Ah.
unakuta kuna kitu hayuko, unashindwa rada ni gani. So me I kept quiet and mi nilikuwa najua hizi ni drama. Let me keep quiet because now it's her house. Hey, mimi hapa nimechezwa, huh? So we stayed like that first month. Me, all this time I thought it was a prank, like she's pranking me.
Hiyo prank ni long bana. Prank ya months.
Hey, first month ikaisha, nikaona guy, hizi vitu wallahi ni serious. So mi nikaona my mom changed. My sister was also abroad. Nikampigia, nikamwambia, "Hey, sis, ama mom ni mgonjwa, hizi vitu anafanya hapana." So my sis actually didn't believe me and mimi nikaacha tu mambo iende venye inataka kuenda.
Mom ni
Now we are in the second month of drama and so every time she comes from work anaanza drama, anaanza kunitusi, to a point my neighbors
Anakuona kama ng'ombe. Hauna do. Anakuangalia hivi anaona wewe ni ng'ombe. Hauna do, huna job. Huleti kichele. Hata kama nyumba ni yako. Still sees you like
wanakuja kuwasikiliza what is really happening in this house, eh? After a new house there is drama, like there was too much question marks. So siku zinasonga tu, guys. Sasa mimi nimeanza kugongwa na stress na depression, like, After all that drama, it's like kugeukwa, like heartbreak, like hey, mi nikaingia kwa depression.
Hey, it's painful, man.
Guys, let me tell you, Maina, nilikonda properly, nilikonda jo depression. I tried calling some of my friends, not all. Sasa unapigia mtu anakwambia wa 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 wa, sasa utadu for
Ah! You need to change your friends. Change your friends. Ati wa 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 ati sasa utadu. Utadu? Ai, hawa friends wako ni wanyerere wote. Friends wako ni wanyerere. What? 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 Hata advice hawana. Wanakuambia tu sasa utadu. Ah, man, mabeshte yako wote ni wanyerere.
Until now mi nikaona saa mabeshte wanisaidie, let me just keep quiet. So nikaenda kwa pastor siku moja ati aniombee, maybe mashida zitaisha. I really don't know what is happening around me.
Ngoja. Pastor aliitisha nini? Lazima kuna kitu pastor aliitisha. Lazima.
Mi kwenda kwa pastor, namwambia hata guy, mi hata sijakula siku kadhaa, sina any money, sina, sijakula, like sina mbele wala nyuma, nisaidie jamani pastor. Do you know pastor anaanza kunitisha sadaka? I'm like, what? Mimi nikuje unisaidie, unataka mimi nikutolee sadaka? Nikutolea wapi?
I knew.
So mi nikarudingi home.
Uko na bahati ya kuitisha shipoto. Uko na bahati ya kuitisha echu we. Angeitisha yo. Uko na bahati.
Kuna baada ya kuitisha shipoto. Oh.
That night again drama, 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 mpaka maneiba wanakuja wanashindwa, rada, karibu wakuja kwa mlango washindwe, waulize what is really going on. Drama every day. Hey, now we in the third month, guys, eh? The audacity to tell me ati toka kwa nyumba yangu na nisiwahi kuona huku na usiwahi rudi. And I was like, guy, did I just hear that?
Damn.
Mimi nimesikia hiyo ni masikio yangu ama? Guys, me, I sank into depression. Do you know how much I worked hard in Dubai? And then nikajenga nyumba instead of helping myself. Nikajengea mtu nyumba and then one day akufukuze. So me, I was so sad and shocked and I was so confused. Sasa mi naanzia wapi? Sina mbele wala nyuma. So mind you, hey, this woman had money. After 2 weeks, amechange hairstyle. After
See, ako na another daughter out there, she's sending her money. Wewe umekuwa Dubai, you've done everything with your energy, intellect and whatever. Ume go up and down, trying everything to build your mama a house.
2 weeks, amechange hairstyle.
Iza.
Wewe hujatengeneza nywele sijui miezi kadhaa. So that was not a problem, but for real, that was not good at all, at all.
Iza.
So mwezi wa tatu ukafika. Now we're in the fourth month. Mi bado sijapata kazi. Remember all these months ameanza drama. Mi nilikuwa natafuta kazi. Guy, Kenya kazi inapatikananga kweli?
Hakuna kazi mtu wangu. Hakuna kazi.
Mi natafuta kazi inapatikana ngo?
Hakuna.
So mi
So unaona mimi niko hapa najaribu kufanya tu video hapa na pale.
ilikuwa imefika point yani sasa ameanza kunifukuza ile ukweli kabisa, like, pack your things, you are leaving this house. Like, mi sikutaki na sitaki kukuona. You are no longer my daughter. I did not give birth to you. Mind you, tunafanana. I was like, what is really happening in this house?
Alikuokota kwa dumpster.
Like, a house turned to hell. So mimi I got depressed, nimenyamaza mi hadi sijui ni do nini, sijui ni call nani, si call nani. So me, this one morning I received a call that my visa imetoka. I was so happy and my life changed again. So guys, never give up. I was about to give up. Wallahi billahi, acha tu siwadanganye. I was suicidal. Like, you work very hard and then somebody from nowhere does this to you.
I understand. Not nowhere. Your mom.
And it's not just somebody, this is your biological mom. Hey, wazazi wengine jameni.
Na iwe onyo. Iwe onyo kwako na wenye tabia kama hiyo. Si ati oh, this thing happens more so many times. Ni vile tu there are other people that can't come out here and tell you their stories. But go look at it, that video, this video on TikTok or whatever social media platform that will get it, and read the comments. Especially these chiles who take their kids to their mom, then they go out there. Their mom is always just milking money from them. She uses the kids to milk money from these girls, and the girls are like the cash cow. She's just milking. Bro, and she's doing nothing with the, she's not doing anything important with the money. Then you unasema ati, hey, yenyewe amefanya hii project na hii na hii na hii. Bro, the parents, stop seeing parents as angels and these beings that can't sin and can't go betray you. No, parents are people just like you and me. Like it? And people can make mistakes, people can be mean, people can be selfish, people can be, genuine, they can be anything, people can be anything. So your mom, we blunder ulifanya is building a house for her. You don't build a house for your mom. You build a house for yourself that is big enough to host your mom. Yeye ndo anakuja kuishi na wewe, si wewe unaenda kuishi na yeye. You are a grown up. How do you build a house for your mom? You are a woman too, she's a woman. Kama yeye alishindwa kujijengea, why should you do it for her? Do it for you kwanza. Jenga yako ndio ujenge yake. Because if you don't build for yourself, Then you build for her. Then you get kids. Then you will be waiting for your kids to build for you. Now hiyo chain ya poverty na responsibilities za ufala zenye make sense. How can you pressure your kid to build a house for you enye we mwenyewe kujijengea? Okay, najua I might sound insensitive and stuff, but weka feelings kando. Weka feelings kando, bro. Does it make sense? Mbona tu ungejenga nyumba yako enye uta invite mama yako akuje ishi na wewe? Because that's what many people do. Even Ronaldo lives with his mom. Not the mom lives with his, how will I say it? Ronaldo lives with his mom in his house, see his mother's house. Una get? Like you make sure everything is under your name. Now sasa unafukuzwa kwa keja enye wewe ulijenga, ulikuwa uko Dubai, umeosha wasee rasa ama whatever the fuck that you are doing there. Umeng'ang'ana, umehustle. Na kupata msichana ana hustle hivi, mwenye ako na sura sura nzuri hivi, ai, it's hard. Wengi wanaendeanga ile biashara nyingine. Biashara chap chap. Unaona? But you guys should learn. Always remember, a parent is just like you and me. A parent is just a person, bro. Na title. So hiyo title isiye ku blind buda. Kwanza ifika kwa do. Do ni ngori. Kuna story nyingine pia ni I saw. Like this girl was sending money. She was in Saudi, I think. She was sending money to her mom because she left the mom with like 2 kids. Then she was sending money for school fees, food and stuff. And when she came back after 2 years, the kids wamekonda, watu wamekonda. Alafu the kids wanasoma public school na yeye amekuwa akilipa fees za private school. Then her sister's kids are the ones that are going to the private school and they are the ones that are eating well. And you're like, why should the mom discriminate between this? Wewe unachukua do, umetumiwa do, mwenye ametuma do watoto wake wasomeshi na wakulishi fiti. Unakulisha wa ule mwingine, like favoritism. It's like you have your favorite. Bro, na iwe onyo kwenyu, bro. Iwe onyo kwenyu. Kwanza madem, you guys are the ones that are soft. But hata madem hamsikiangi. Hata mwambie kitu mara ngapi. Hamsikiangi. Do just put yourself first. It's simple as that. Just put yourself first. Now take this girl's story as a lesson, bro. We are not trying to say all mothers are bad. No, some mothers are bad. Some mothers are evil. Some mothers are